Watu wa Nyamira, hamjaona mfano wa mjumbe wa mama, mnaonanga tu kwa runinga. Tuko hapa live, tuko hapa live tukisema Mama Teresa, tukubali kumpanguza macho. Imebaki tu miezi ngapi? 9. Sasa niambie, miezi 9 ukileta mtu na miezi 9 mnajua ni hivi? Ndio. Siku ya kwenda kupiga kura nyinyi mnaenda mkifanya na unajua hakuna binadamu hajapitia hapa na hapa, ndio? Hata hawa wanaume wanatusumbua wote wamepitia hapa hapa. Sisi ndio tunawalisha, sisi ndio tunawalisha, ndio tunawanyonyesha, ndio tunawatibu, ndio tunapikia chakula, na hakuna mwanaume anaweza kulala bila mama. Bila mama hawawezi pata usingizi bila. Tunauliza wapatie mama hiyo miezi 9, na mkumbuke hivi pale Juja si tulipoteza mjumbe juzi, anaitwa Wakapee ama Waititu, na serikali hii ya Uhuru ikasema wanataka mama aingie. Huko Garissa tukapoteza Senator Haji Yusuf Haji, wakasema pia wacha mtoto yake aingie. Hata mtoto hakupingwa.
Hakuna.
Kwa nini hawa watu wanasumbua mama? Wanasumbua mama. Tunataka muwapeleke polepole kwa sababu hakuna muda. Tuambie Mama Teresa akipata hiyo kazi achape kazi vizuri. Anajua pale mzee alikuwa sasa ni kuendesha tu hapo pole pole. Ukifika Mosmos hapo 22, si mnajua tuko na rais mpya. Mnajua tuko na rais mpya na ni nani? Ruto. Rais mpya ni nani?
Samoei Ruto.
Mumesikia mambo ya Hasara? Mumesikia mambo ya Daktari William Samoei Ruto? Amefika hapa ama hajafika? Amefika. Lakini Mama Teresa anaweza kumleta
mara ya pili.
Joba joba. Unaona Osoro? Osoro ni rafiki ya Mheshimiwa na Mheshimiwa Osoro makishikana na Teresa. Kazi sitaki nipitishe hapo. Unakumbuka kura ni tarehe ngapi? Saa ngapi? Saa 12 tuwe tumemalizia hawa wote. Ndio?
Hapana. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, vijana na kina mama. Mimi ninaitwa Liza Chelule kutoka Nakuru County. Mimi ni mjumbe kutoka pale. Naona mjumbe mwenzangu. Tumekuja hapa, tumefika hapa jameni, kuomba kura kutoka kwenyu. Tafadhalini, tumekuja kuombea Mama Teresa, na ninakuomba nyinyi wananchi wa Bonchari, consider huyu mama amalize term ya mzee wake jameni. Mpatie nafasi mama, sababu mama anajua kupanga mambo katika serikali kama vile anapanga kwake. Jameni, katika Biblia yule mama amewachwa na mzee anawekwa katikati na wananchi ama neighbors. Kwa hivyo tumekuja kuomba kura, mpatie Teresa. Mtampatia? Mtampatia?
Yeah, hiyo ni mzuri, asante sana.
Asante sana. Patia mheshimiwa. Oh, ngoja kidogo kabla hujafika hapo nyuma, patia Mheshimiwa Alice Wahome, wakili MP Kandara Constituency, Murang'a County. Amechaguliwa tamu ya pili sasa. Wacha asimame awasalimie, yuko hapa. Haya.
We kama muraga idani yake huku. Biamure. Hata hiyo. Yamure. Yamure. Ah, murega. Hamjambo. Ni ngerwo jitagwo ki sijui Kiambi. Okikuyu. Tumekuja hapa kwa sababu ya Mama Teresa. Mama Teresa ni mama kama mimi. Na hakuna mtu hapa ambaye hajazaliwa na mama. Jioni unategemea mama. Watoto wanategemea mama. Hii muda ni miezi 9. Wacha tu tupanguze mama machozi ndiye amalize ile kazi bwana yake alianza. Miezi 9 tu, alafu wanaume waanguke kiwanja mundu kumundu. Neguo.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bonchari tusalamieni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tumefika hapa sababu ya mama, na mama alipitia mambo machungu sana. Mimi pia mzee yangu aliaga dunia kutokana na ajali ya ndege, na mnajua kwamba Mheshimiwa Nyachae na chama ya Ford People alikuwa anatembea sana na Kipkalya Kones kutembeza chama cha Ford People kila mahali. Kura yenye Nyachae ilipata ilikuwa kwa sababu ya Mheshimiwa Kipkalya Kones, na tunasema hiyo kwa sababu urafiki ya Wakisii na Wakipsigis ni ya milele. Mama yangu alikuwa Mkisii, msichana ya Nyataro. Sasa najua hapa ni kama mama, na tukisema kama mama ni mahali mama alitoka. So tumekuja hapa kupigia debe mama kwa sababu tunajua kwamba ulikuwa umepea familia yake. Mzee alipotuacha atuondokea, sasa mama amekuja kunyenyekea mbele yenu, na tunajua kwamba ikiwezekana muachie hiyo boma amalize muhula yao. Ikifika 2022 mwingine anaweza kuja kwa kukuomba kiti, hapo ndio utasikiza. Lakini kwa sasa tunasema tulikuwa tumepea mtoto kwa hiyo boma. Wacha mama amalize muhula wa mzee, wacha mama apanguze machozi kwa hiyo kile ambaye mzee alikuwa naye. So nimekuja kuomba kwa unyenyekevu. Mimi najua machungu mama hiyo mama napitia, kwa sababu mimi pia nilipitia machungu sana. So nimekuja kwa unyenyekevu na hao wenzangu wote. Unajua wamama wakisikia kitu ambayo inahusu mambo ya kifo, unasikia tumbo inachamka mpaka tukasema wacha tuende tuongeleshe ndugu zetu kama mama, tuongee pamoja, tuombe pia mama, kwa sababu anabaki na miezi michache, alafu wengine waingie. Kama wanataka 2022 ni sawa, lakini kwa hii muhula ulikuwa umepea kwa hiyo familia, wacha tuombe kwa unyenyekevu ndugu zetu kama mama wetu, tuachie huyu mama amalize. Hata nyinyi mtapata baraka, utakuwa umebariki hiyo boma. Lakini sasa labda mzee alikuwa amechukua deni, labda mzee wakati mwili ilikuwa imegonjeka, ako na deni mingi, waachia mama apanguze machozi na hiyo amalize, awachia nyinyi baraka. Atajua ya kwamba watu wa Bonchari alipea heshima kwa hiyo familia. Mimi nimekaa na watu wa Bomet tangu mzee kuondokea, tumekaa na hawa wamenirudisha. Hata juzi nilipopigania kiti, kijana akikala kuoneza akasimama kupigana na mama. Watu wa Bomet wanasema namna gani? Wakaweka kiboko kijana akarudi akawachia mama. Lakini Mungu akijalia hata jana mbeleni atafaulu. So tunasema kwa unyenyekevu kama mama watu wetu. Tunasema kama mama kwa sababu wa mama zetu walitoka wapi? Tunaomba kwa unyenyekevu. Mimi najua mama ameongea. Sasa hapa tuko na kijana wetu Osoro. Ni mtoto mdogo lakini kwa siasa hapo na ulimi ambaye inakata kabisa. Unajua? Hata akiwekwa ndani anasema ndani wewe bado bila ongea mambo ya UDA. Lakini tunasema huyu mama ukipea huyu mama.
Wa bunge. Hata akiingia bunge, sisi wa mama tutasema ya kwamba watu wa Bonchari wametukumbuka, wametupea heshima. Tutakuja na mama, tusaidie vijana, tusaidie wamama, tusaidie mambo ya kanisa. Umesikia kweli? Hiyo ni kilia, hata kama ni kusema ni kulia naisalia, lakini wacha niwache kusema ya kwamba tukumbuke mama. Hakuna mtu kama mama. Kila mtu alinyonya hii titi ya mama hii. Kila mtu alitoka hii tumbo ya mama hii, na mama anajua uchungu ya mtoto. Tuwachie kweli, kwa sababu mimi watu wa Bomet walinihurumia na nisiwezi sahau kwa maisha yangu. Hata watoto wangu wakichukua kitu namwambia heshimu watu wa Bomet, kwa sababu hata Kipala Bomet alikuwa ameenda mula tano. Alikuwa ameenda mula tano. So kwa heshima ya mzee tuachie huyu mama. Wale wengine ambao wako kwa wanasindikiza mama, wacha tu wasindikize, wakifika kwa mlango warudi nyuma, wawachie mama aende. Ama namna gani? Hiyo ndio ombi letu kabisa. Hiyo ni ombi letu, tumekuja kama wamama. Mkisema hata tupige magoti, tunapiga magoti. Hiyo inatoka kwa roho kabisa. Kama namna gani? Lakini mama akishakuja bunge, mpaka tukuje tufanye kazi hapa. Kama ni shughuli ya vijana, kama ni akina mama, kama ni sako ama namna gani, tutakuja. Lakini huyu kijana wetu wale amechapa chapa, hata siku hizi sijui amepunguza kilo ngapi, na ni mtoto mdogo. Mimi naitaka yeye kijana yangu, akiniona bunge ana inama tu kwa sababu mimi ni mama. Lakini tunafurahi kazi ambayo anafanya. Ni Mkisii kweli kweli, macho anafanya hivi. Hawezi tishwa, lakini tunafurahi kwa sababu sasa. So asante, asante, tumeshukuru, tumeshukuru. Anauliza mama, ni kweli kama tumekuwa na mama tumefurahi kabisa. Tutapata mbele ama namna gani? Haya, asante, asante.
Omong'ina ogakitarere timono. Gaki omong'ina y'abang'ina onye mobwati mabera ndabakumia Bonchari. Neba muri gocharia Bonchari, rorera omong'ina oyo mabera. Teresa ntonyareti gocha nerere ekiagera etore egepindi kia lala salama. Akominyoka rogoro onde ominyoka maate.